Mtoto wa miaka 6 nchini Marekani, katika shule fulani ya Virginia, hajatajwa, hakutaka mtoto huyo hajatajwa jina kwa sababu za kiusalama.
Yeah. Yeah. Yes.
Amechukua bastola ambayo inasemekana ni ya mama yake. Polisi wamethibitisha kwamba bastola hiyo inamilikiwa na mama yake, ni mtoto wa kiume, na amemshoot mwalimu wake
Ah, hii mbaya sana.
maeneo ya kifuani na mkononi.
Yeah. Hali ya mwalimu vipi kwanza? Maana kushuti tu nimeshtuka.
Mungu ni mwema kwa kweli, mwalimu hajafariki.
Mm. Hey, hilo sasa ndo jema.
Mwalimu yuko hospitali anaendelea na matibabu, mwalimu Abby Zwerner.
Eh. Okay. Anaitwa Abi. Ai, hiyo ni hatari. Yaani mama yako
Alafu ni mdogo tu, ni binti mdogo na miaka 25.
ai, ndo amekutana tena naye ameshutiwa na mtoto mdogo wa miaka 6.
Mtoto mdogo wa miaka 6.
Hapana, hii ni hatari sana.
Lakini wazazi, unawekaje bunduki mtoto anaiona?
Mm. Wewe watoto ni watundu sana. Unaweza ukamlaumu tu mzazi. Unajua bwana, silaha labda mtoto anaonaga mama aka ni kanini, anakujaga anakachukua tu anakaweka hapa. Siku hiyo mtoto kwa sababu inavyosemekana kwamba aliichukua kwenye mkoba wa mama yake.
Kwenye mkoba mama yake.
Yeah, kwa alivyoichukua huenda akaenda nayo. Si unajua na video nazo TV hizi mtoto anaangalia anaona hii simu hii bunduki. Kwa hiyo unaona Abi mwenyewe ndio yule pale. Pia polisi wamejaribu kueleza kwamba sasa hivi hali yake yuko hospitali lakini hali yake ni nzuri. Na mtoto hatashtakiwa, jambo ambalo ni zuri.
Hata shtakiwa wamesema wanatafuta mtu ambaye atakuwa responsible kwa sababu miaka 6 anajua nini?
Yes.
Pengine sawa anajua, lakini utampeka wapi? Hizi wanaita nini? Junior nini? Junior prisons. Akafanya nini?
Yani jambo la kusikitisha hapa sasa ndo utajua nani anasimama na nani. Wanasema kwamba atafutwe mtu mwingine badala ya mtoto. Sasa baba na mama nafikiri mpaka sasa hivi bado wako kubishana, nenda wewe, mimi mwenzio niko kazini, hii wiki tumetingwa, nenda wewe na ukakaepo jela.
Lakini kwa mujibu wa polisi, bastola hii ya mama mzazi wa huyu mtoto ambaye amemshutu mwalimu wake, polisi wanasema anamiliki kihalali wala si kimagumashi.
Yeah. Sasa kihalali ndo imshuti mwalimu.
Kwa hapa ni issue za ndio mshutu mwalimu.
Yaani hata ikiwa kihalali ndo imshuti mwalimu.
Na amefungua kesi, unajua mwalimu amefungua, lawyer wake ni kesi ipo, ameiripoti shule, lakini pia kuna taratibu zingine sasa zinafuatwa.
Yeah.
Wazazi wa huyu mtoto inabidi wawe responsible.
Ai, sasa unajua naye huyo atakuwa labda huyo Abi amesha kuishi Tanzania. Unajua Tanzania huku kifanyiwa jambo, yaani hata kama ni mtoto kuna ile kametumwa nini? Nafikiri hata yeye ndo hicho anachowaza kwamba okay ni katoto. Kwani kaje kanishuti mimi, kasishuti walimu wengine.
Yaani kwa nini kanishuti mimi?
Yeah, lakini ni coincidence tu, ni bahati mbaya ambayo inaweza ikatokea. Japo ni vitu vya sasa huku watoto wanaenda na manati shuleni. Unasikia mtoto yuko na manati, vitu vya hatari hatari, ameshika bikali, vitu vya ambavyo anaweza kuchoma wenzie. Lakini huko huyo mtoto kwenda na silaha ndio kitu kilichoshtua zaidi. Na ina maana kama si Mungu tu angeweza kuchukua uhai wa huyo mwalimu, kwa sababu kama amemshuti risasi mbili, ina maana mtoto naye alikuwa na ujasiri kwamba alipiga ya kwanza akaongeza tena ya pili. Hapo ndo hapo sasa hadi yule abi anaona hapana, huyu mtoto ametumwa huyu animalize.
Huyu ametumwa nimalize huyu.
Lakini nafikiri wataangalia namna nzuri, kikubwa amepona.
Na imezua taharuki, hata wanafunzi wengine wanaogopa.
Yeah.
Sasa mjomba huyo mwanafunzi akirudi shuleni kweli mjomba watu watasoma mjomba. Hata kama ndo alikuwa rafiki yangu, si nitamtenga.
Hapana, kwa sababu sasa ni mtoto mdogo.
Nitamtenga.
Mimi nawaza tu, unajua mjomba,
Maana ana roho ya mauti inamfuatilia, tumautishe na sisi.
shida hapa inakuja kwenye kwamba lazima kuna mmoja akasimame kama anawajibika kutoka kwenye familia ya yule mtoto. Sasa ndo kama upo kaka mtu ulifeli shule, yaani wakikaa unakuta familia imekuita na kuomba kwamba kaka ipo jela, wewe saizi hauna mchongo. Hapo ndo sasa kila mtu ataubeba msalaba. Hapana, akafungwe mwenyewe Junior. Aende mwenyewe aliyesababisha matatizo, kwa sababu unajua wenzetu linapokuja swala la kisheria huwa wanaangalia sana, wanafuatilia sana kwamba okay, twende in detail tu tutajua huyu mtoto kwa nini kimekuwa hivi. Kwa hiyo unaweza kujikuta hata mama mtu pamoja na kwamba anamiliki ile kihalali kabisa, anaweza kaenda ndani jela, anaweza kafungwa hivi hivi hata wiki mbili fulani za kumtoa wenge kwamba hii inatakiwa ifichwe, iwekwe mbali na watoto.
Ifichwe.
Yeah.
Na hii pia tutoe hata wito kwa walimu, mtazamaji ambao mnatutazama, watoto wakiwa wanafika shuleni, panga mstari, kagua mabegi.
Yeah. Yes. Kama sisi mbona walikuwa wanatukagua, lakini sisi walikuwa wakuti vitu vya hatari, ni maandazi, umebeba bisi, mahindi labda ulichoma usiku, wanakuta vibama kwenye mkoba. Walimu lakini wa zamani walikuwa wakarimu, wanavichukua kama viko 8 viwili atakula yeye. Kwa hiyo ni roho. Kwa hiyo unakuta yani hii hali ya watoto kwenda na vitu inatakiwa wale walimu wa nidhamu au walimu wa zamu wa siku hiyo wawe wanakaa mlangoni. Hey, wewe tuone Junior, what is this?
Ukipita fungua begi yako, Unakaguliwa.
Yeah. Yes. Kwa hii ni hata huku unasikia mtoto amemchana mwenzie na wembe kuna vitu vya hatari ambavyo walimu wanaweza wakaviavoid tu mapema kuvizuia kwamba bwana hiki mtoto haruhusiwi kuja nacho shule kwa ajili za shughuli za kiusalama.
Unakagua.
So, kuna watoto wengine ni tudogo ila ubongo umeshavurugika, yani tunaangalia sana movies, kwa hiyo kanataka kupractice.
Kuna shule nilikuwa nasoma, sitoitaja jina.
Yeah.
Tulikuwa tunakataza kwenda na misosi, yani vitu vya kula. Sasa unawaza, sasa mimi naenda boarding, misosi hakuna, nitafanyeje?
Yeah.
Sasa kuna mtoto mmoja anachukua viwembe anavipanga mjomba hivi kwenye watu wanakiingiza tu kiwembe tayari.
Ah. Ya bwana naomba.
Damu zikitoka pale kafunga kibegi pita. Huyo safari ageuke hata nyuma.
Ya, hiyo mbinu mbaya hiyo ilikuwa.
Lakini pia nimekuja kugundua media, kuna media effect.
Yeah.
Nisema media effect, mtazamaji, inamaanisha madhara ya vyombo tunavyoangalia, either ni movie kwa watoto au ni yani kwa kiujumla utandawazi.
Yes. Yeah. Yeah. Utandawazi huu, yes, yeah.
Kwa mtoto ukute huyu labda anapenda movie za action, kaona sasa mbona kama hizi toy mama analeta hizi toy pupu maji yanatoka.
Yeah. Yeah. Yes,
Kakutana na yenyewe yenyewe sasa, kaitia hapo ndani ya begi,
Ah, akaona Madamu Abi ana tabia ya kunichapa namba, ngoja leo akanieleze. Tiu, tiu.
kaweka ndani ya begi tu, ngoja nikafanya majaribio.
Yeah.
Kafika tu mwalimu, umeona sasa, angekufa.
Yeah. Yeah, ni story mbaya na ya kusisimua, lakini kitu kizuri ni kwamba Mwalimu Abi anaendelea vizuri, yuko hospitali, polisi wamethibitisha, anaendelea kurecover. Kwa hiyo tunasubiri nini kitafuata, japo wanasema mtoto hawezi kushtakiwa, na ndio maana wenzetu wanajali sana haki za watoto. Hata jina lake limeshindwa kutolewa kwa ajili ya usalama wake. Kwa hiyo naamini chochote ambacho kitaendelea tunasubiri labda Madamu Abi mwenyewe ataamua nini, kama alipwe au amrudishie na yeye, maana Madamu Abi naye anaweza kawa anasema na mimi nimrudishie, nimshuti hapo hapo aliponishuti.
Kama atalipwa au atamsamehe. Hivi anaweza kumrudishia kweli?
Kama ana akili tu ya Kiswahili anaweza na mimi nikarudishie, au mama mtu njoo na wewe nikurudishie. So hawezi kufanya hivyo, I'm joking. Kwa hata wewe unayetazama hapo nyumbani mama, kuna vitu fulani vya kumwepusha mtoto, kuna vitu fulani vya kumkataza mtoto, hiki usishike. Anaweza kawa hashiki hapo kwako, lakini akienda huko nje anavifanyia majaribio sana.
Sasa.
Kwa hakikisha begi yake anaporudi shule, kagua ameleta nini, amefanya nini. Hiyo ni kwa ajili tu ya kum keep safe mtoto wako mwenyewe.
Lakini pia hata walimu,
Yeah. Yes.
mzazi anaweza kuhakikisha labda mtoto, unajua sio kila siku, sio kila mzazi ana uwezo wa kukagua mtoto asubuhi, lakini watu wengine wazazi wanaondoka mapema sana na wanasema dada mpeleke kituoni akapande school bus, ametia usiku wa jana au asubuhi, ma nimesahau penseli, chuchu kimekimbia kimeingiza, unaelewa?
Yeah. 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 Yeah, yes. Nachukua kisu.
Ehe. Kwa hiyo tuhakikishe hata walimu, ili iwe desturi yetu, tunapofika shuleni tukague vibegi vya hawa watoto.
Yeah.
Si ni vibegi vidogo tu, hata humo ndani ya lunch box wewe fungua, inawezekana kama ameiweka pale na
Yes. Wabunifu sana.